Timu ya taifa inacheza iko Misri kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya AFCON itakayofanyika nchini Ivory Coast. Pengine kitu gani ambacho unakizungumza kwa niaba ya Tabora United na wanatabora kiujumla ambao ni wafuatiliaji wa michezo?
Sisi tunaiombea heri timu yetu ya Tanzania Taifa Stars. Kama mlivyoshuhudia, kuna wachezaji wapya ambao mwalimu amewateua, wachezaji wengine ni wageni. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana watakayoonyesha katika michuano hii mikubwa sana barani Afrika. Nyuki wa Tabora tunawaombea heri, kila la heri wapiganaji wetu huko Ivory Coast. Tunawaombea dua ili tuweze kufika mbali katika michuano hii na Tanzania iweze kupaa na kujulikana katika uga wa michezo duniani.
Unaiona nafasi ya sisi kwenda kufanya vizuri kwenye michuano hii?
Licha ya kuwa tumepangwa na vigogo wa soka hapa barani Afrika, kwa mfano kama Morocco, kwa hiyo sisi tuna uwezo, tunao, nia tunayo na tuna nguvu ya kuweza kupambana na kuweza kuangusha hii miamba ya soka hapa barani Afrika.
Tukiachana na ubingwa, robo finali, nusu finali vipi? Na unatuona kwenye nafasi sisi hapo robo finali, nusu finali, ubingwa?
Benchi la ufundi la Taifa Stars tunaliamini. Wachezaji tunawaamini. Natumai tutafika hata robo finali na nusu finali pia, hata finali inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Kwa hebu pengine kidogo labda utuambie kundi tulilopo, tuna Kongo, tuna Zambia, tuna Morocco, tupo sisi wenyewe Tanzania. Nani unaona kama anakwenda kuwa mnyonge kwa upande wetu na sisi tukawe ni sehemu ya kufufukia?
Kongo ni wazuri, pia Zambia walishachukua hili kombe na Morocco pia ni wababe wa hili soka wa hili kombe. Kwa hiyo si kundi lele mama, ni kundi la kibabe haswa, ni kundi lenye miamba hasa ya soka. Zambia walishachukuaga hili kombe, pia Kongo wana wachezaji ambao ni wazuri sana, kama mnanyewe wenyewe mnawajua wachezaji, yuko Inonga ambaye yuko ametokea Tanzania, pia Mayele ambaye tayari alishachezea hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni wazuri, ni timu, ni kundi zuri sana na timu ngumu sana kwetu sisi. Pale hamna mnyonge, pale hamna mnyonge. Kila timu ina wachezaji bora, kila timu imejipanga, kila timu ina malengo yake katika michuano hiyo. Na sisi pia tuna malengo yetu, tunawahakikishia kabisa kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Basi tukushukuru sana.
Asante sana.